Leo nataka nifundishe mbinu mpya 10 wanazotumia wachawi kuangamiza maisha ya watu wengi. Mbinu 10 mpya wanazotumia wachawi kuangamiza maisha ya watu. Sema mbinu 10 mpya wanazotumia wachawi kuangamiza wanadamu, kuangamiza watu. Nisikilize. Biblia inasema kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Wakorinto wa pili 2:11 anasema shetani asije akakosa au akapata kutushinda, kwa kuwa hatukosi kuzifahamu fikira zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana
hatukosi kuzijua fikra zake.
kwa sauti Tena, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
hatukosi
Shetani asije akapata kutushinda. Angalia maandiko. Haya maandiko sijaandika mimi, ni Biblia. Imeandikwa shetani asije akapata kutushinda, kwa kuwa hatukosi kuzijua fikra zake. Imeandikwa. Watu wanasema mnatajataja sana shetani. Biblia imetaja shetani hapa. Imetaja shetani. Anasema shetani asije akapata kutushinda. Kumbe kuna uwezekano wa kushindwa na shetani kama hutapata kuzijua fikra zake, kama hutakosa kuzijua. Imeandikwa shetani asije akapata kutushinda. Hii ni precaution, hii ni angalizo. Shetani asije akapata kutushinda. Hili ni angalizo, kwa kuwa hatukosi kuzifahamu fikra zake. Manake kama hujui fikra za shetani, lazima atakushinda, na watu wengi wameshindwa pasipo kufahamu. Ni lazima uzifahamu fikra. Fikra maana yake nini? Fikra maana yake ni mbinu. Mbinu ndio maana ya fikra. Fikra maana yake ujanja, ndio maana ya fikra. Fikra maana yake nyenzo. Unajua maana ya nyenzo? Nyenzo ni mashine zinazotumika kufanikisha kazi kiurahisi. Nyenzo daraja la tatu. Umesoma nyenzo eh? Ehe, Biblia ya Kiingereza inasema device. Manake nyenzo. Sasa nyenzo manake Ibilisi anatumia vitu mbalimbali ili kufanikisha kile alichokusudia. Kwa kuna fikra. Biblia inaposema shetani asije akapata kutushinda, maanake kuna watu walioshindwa. Na ni hatari kushindwa na haujui kwamba umeshindwa. Kuna watu wanatembea barabarani vifua mbele, wanatangaza mimi nimeshindwa, mimi nimeshinda, mimi sina tatizo. Kumbe una matatizo kulikoni walioko mochwari. Ukijua una tatizo umeshashinda. Ukijua umeshindwa unaweza ukashinda. Lakini kama hujui kwamba umeshindwa utashindaje? Siri ya kwanza wanayetumia wachawi kuwashinda watu, nisikilize vizuri, hii ni siri kubwa ambayo haijawahi kuzungumzwa. Wachawi wanatumia siri hii, wanaenda kuchukua udongo sehemu ile ambayo nyota yako ilianzaga kung'aa. Kila mmoja kuna mahali ambapo ulikuwa unaishi, hiyo ni kwenye nyumba, hiyo ni kwenye mtaa.
Popote. Sasa wachawi wanajua kwamba huyu nyota yake ilianzaga kung'aa wapi. Wewe hujui nyota yako ilianzaga kung'aa lini, wapi, ni mwaka gani ulianzaga kuona nyota yako inang'aa, ni mwaka gani? Kwa wachawi wanaenda kuchukua udongo au kitu chochote kinachokuhusu pale kwenye nyumba ile ambapo nyota yako ilianzaga kung'aa, wanachukua kitu pale, wanaenda kutamka, kunuiza. Sasa kwa sababu wewe ufahamu hizi siri, utashangaa vitu vinaanza kuharibika. Kumbe walichukua udongo, mchanga au kitu chako chochote ambacho ulikiacha pale ambapo nyota yako ilianzaga kung'aa. Kila mtu anajua nyota yake iling'aa mkoa gani. Kama hujui nyota yako iling'aaga wapi, leo nyota yako ianze kung'aa. Kama ulikuwa unasali kanisa kama hili, ndio kaanza nyota yako ikaanza kung'aa, wanakuondoa hapo kanisani. Sababu wanajua hapa ndipo nyota yake ilifanyaje, ilianza kung'aa. Hiyo namba moja lazima uelewe kwamba wachawi wanafuatilia, wanatafuta kwamba huyu nyota yake ilianza kung'aaga wapi, kwenye nyumba ipi ulikuwa unaishi, kwenye shule ipi ulikuwa unasoma, au ulikuwa unafanya kazi kwenye kampuni gani. Wanatafuta, wanafanya utafiti kwamba ni wapi nyota yako ilianzaga kung'aa. Ndio kuna mtu unashangaa unaota upo kwenye shule uliosomaga zamani, au nyumba uliishi miaka mingi iliyopita, unaota kwenye ile nyumba, na utakugundua kwamba ndio nyakati zile ulianza kufanikiwa, unaota kwenye ile nyumba. Sasa ile nyumba rudi, amina, rudi na chumvi, peleka moto pale, sema amina, kwa sababu kuna kitu alishakiondoa pale. Kila unapoota upo kwenye nyumba ulioishi zamani au shule ulisomaga zamani, tuache shule, nyumba ulioishi zamani, maanake kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako au nyota yako ilifichwa pale. Kuna kitu ulikiacha pale. Ulihama mwili lakini rohoni bado uko pale. Aidha, namba mbili, wachawi wanachukua udongo au mchanga mahali ambapo ulizaliwa. Hiyo kuna tofauti hapo. Pale ulipozaliwa, kwenye kijiji ulichozaliwa pale, wanachukua mchanga pale, sio ni udongo au kitu chochote, wanaenda kwenye chimbuko lenu. Wewe ulitokea wapi? Ulizaliwa wapi? Wanachukua pale. Dada mmoja alikuwa alizaliwa hospitali moja hapa, hospitali kubwa sana hapa Mwanza. Kumbe nesi alienda kumzalisha yule dada, hakuwa nesi wa kawaida, alikuwa nesi wao, nesi wa kichawi. Alipomzalisha, kumshika tu hivi, akachukua nyota. Akachukua nyota. Sasa ushuhuda huu wengi wanaofahamu, ushuhuda mgumu sana. Yaani huyo dada alitakiwa asome masomo ya sayansi au masomo ya uhasibu, akasoma HGL. Wakati namuombea Mungu akamfungua akaenda chuo. Kufika chuo kikuu akawa anaongoza wa kwanza hesabu. Wanafunzi wakasema, wewe ulisoma HGL unaongozaje hesabu? Kumbe nyota ilichukuliwa siku tu anazaliwa. Sasa ni nani aliyekushikaga wa kwanza? Ni mikono ya nani ilikushikaga wewe wa kwanza? Mikono ipi ilikushika? Usipuuzie hivi vitu, sio vya kupuuzia, ni vitu vya kuomba kwamba kama kuna mkono wowote wa kichawi ulinishika na usambaratishe mkono kwa damu ya Yesu. Kama kuna mikono mibaya ilishika kichwa changu, hiyo mikono na iteketeza kwa moto, kwa radi. Sema fire.
Fire.
Hey. Sema yoyote. Sema mikono yoyote mibaya Iliyonishika wakati nimezaliwa, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu.
Mikono yoyote Iliyonishika wakati nimezaliwa, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Namba ngapi hiyo? Namba 3. Ziko karibia 20. Nimesema nitoe hizi 10 tu. Amen. Wanatumia kitu kinaitwa point of contact. Leo nafundisha point of contact. Point of contact maana yake wanakuunganisha. Wanaweza kwenye duka lako nauza vitambaa wakakuchomekea kitambaa chao, lakini hutakiona. Unauza vitambaa wanakuchomekea, wanakuwekea kitambaa chao cha kichawi, inaitwa point of contact. Wakisha kuwekea kile kitambaa, sasa kile kitambaa ndio kinakuwa ni point of contact. Yaani kile kitambaa kinawapa access, ndio mlango wa kukuibia bidhaa zako au wanakuibia fedha zako. Ndio maana kuna mtu sasa akikupa kitu na shangaa unaanza kupoteza tu vitu. Hiyo inaitwa point of contact. Kingine, wachawi hawa wanatumia kitu kinachoitwa the evil money, pesa za majini, pesa za kipepo. Wanakupa pesa, wewe si una shida, hakuna mtu anakataa pesa, unapewa 10,000. Ukichanganya na pesa zako utashangaa inakuwa ni mlango wa pesa kupotea, kama anavyoshuhudia huyu ndugu hapa. Pesa zinapotea. Mara unashangaa unanusa pesa, pesa inanuka udi. Kuna pesa zina maagano. Watu wengi wa Kristo hawana agano kwenye fedha, lakini unapewa pesa zenye maagano. Ndio maana unashangaa unafanya biashara unapata faida, lakini zile pesa hazifanyaje? Hazikae. Unapata mshahara, lakini hujui hela zinaenda wapi, kwa sababu umepewa pesa zenye maagano. Ni vizuri ufahamu siri ya kutoa fungu la 10, kwa sababu kama hela yako haina agano itakuwa ni kama nini? Fimbo ile ya Musa. Fimbo ya Musa ilimeza fimbo zingine. Ilimeza nini? Fimbo. Nyoka yule aliyekuwa fimbo alimeza nini? Nyoka zingine. Ndio kuna pesa za kichawi. Pesa ina siri kubwa, ndugu zangu wapendwa. Kama pesa yako haina agano. Kuna rafiki yangu Muhindi zamani sana, kwa rafiki yangu tunafanya naye biashara, ilikuwa hawezi kunipa pesa asubuhi, lazima anipe hela jioni. Hata kama anakaribia kukata roho, anasema hapana, iko pesa mimi kupa jioni, njoo jioni chukue hela yako yote. Hakupi hela nini asubuhi, anakupa hela jioni. We upo fungu la 10 utoi, sadaka utoi. Ndio maana unakuta pesa za wapendwa hazina maagano. Watu wana maagano ya damu kwenye pesa. Kuna mtu akikuajiri hutakaa ujenge hata choo. Kuna mtu akikulipa mshahara hutakaa ujenge hata nini, hata ujenge choo. Unapata hela nyingi zinarudi kwake. Tunakata mawasiliano. Sema kila milango, sema kila milango inayotolea pesa zangu naziba kwa moto, naziba kwa damu ya Yesu.
Kila milango yote naziba naziba kwa damu ya Yesu.
Sema amen.
Amen.
Sema fire.
Fire.
Tunaenda kuomba pesa yoyote ya kichawi iliyochanganywa na zako iteketee kwa moto. Sema kila fedha
Kila fedha iliyochanganywa na pesa yangu,
iliyochanganywa na pesa yangu, sema pesa mbaya, pesa ya kichawi iliyochanganywa kwenye pesa zangu, yeyuko kwa moto, kwa damu.
pesa kichawi iliyochanganywa kwenye pesa zangu, yeyuka kwa moto.
Sema amen.
Amen.
Tunaendelea namba ngapi? Sasa naendelea, wewe utachagua. Wanakutupia roho ya kuacha. Sema roho ya kuacha. Mchawi akishaona umekazana, umeamua, anajua hiyo biashara unayoifanya itakuletea faida, wanakutupia roho ya kuacha. Unashangaa ghafla tu unaacha. Mimi naacha, mimi naacha hii biashara ngumu, oh biashara ngumu, hii biashara ina majaribu mengi. Unashangaa unaacha. Kuna roho ya kuacha acha. Mtu anaacha tu ghafla. Anajua unasali kwenye kanisa zuri, kanisa ambalo linakulinda. Unashangaa ghafla unasikia roho ya kuacha. Amina, acha.
Unaona, kumbe umetupiwa roho ya kuacha. Kuna roho inaitwa roho ya kuacha. Watu washangaa, mtu anaacha tu kazi ghafla, anaacha tu mchumba ghafla, anaacha tu mume ghafla, anaacha mke ghafla, anaacha biashara ghafla. Mwingine alikuwa anachimba madini, amekaribia kupata madini, ghafla anaacha tu shimo, amina, naacha. Kumbe umetupiwa roho ya kuacha. Tutaimaliza leo kwa jina la Yesu. Yesu, tunaimaliza leo kwa jina la Yesu. Kingine wachawi wanachofanya, wanakuchanganyia. Labda niongezee, narudia pale pale, labda nikazie pale. Wanakuwekea vitu vyao, yani kwenye vitu vyako wanakuwekea vitu vyao. Sema hivyo, kwenye vitu vyako wanakuwekea vyao. Hapa tukianza maombi ya kufichua, utagundua kwenye vitu vyako kuna kitu cha kichawi. Wewe ni mwalimu, una watoto 1000, utakosa mtoto wa kichawi pale aliyetumwa kukuharibia shule yako. Yuko tu pale. Umesikia kule ile hospitali yetu ile ya taifa, umesikia eti kumbe wote sio wagonjwa. Kuna agent wa shetani yuko pale, kazi yake yeye ni kufufua magonjwa. Yaani kuna wagonjwa hawaishi kwenye wodi, kila siku mara anaumwa huku, anakaribia kupona, anakufa. Sasa yani huyu alikuwa anapona kabisa, waliona anapona, kumbe kwenye wagonjwa sio wote ni wagonjwa, kuna maagent wa shetani wametumwa kuua. Kwa hiyo lazima ufanye maombi kwamba kama kuna, sema kwenye vitu, kama kwenye vitu vyangu kuna kitu cha kichawi, kife kwa moto. Sema hey, Wachawi tena wanatumia macho, tunaita the evil eyes.
Hey!
The evil what? The evil eyes. Wana macho ya kichawi, yani wachawi wana macho yao. Yani wachawi na kazia wana macho yao. Wanaweza wakatumia macho, wakikuangalia wanajua we ni mlokole au we ni mpagani tu wa kawaida. Wana macho. Wachawi wanatumia mbegu za kiume. Hapo wanaume inueni shingo zenu hivi niangalieni. Wanaume inua shingo hivi niangalie hivi kabisa. Wachawi wanatumia mbegu za kiume. Wao wanaamini kwamba mbegu za kiume ndizo zenye nguvu kubwa kuliko ni kitu kingine yoyote. Kwa wachawi, yani mbegu za kiume zinawapa nguvu kubwa sana wao za kufanya uchawi wao kuliko ni kitu kingine chochote, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mbegu za kiume zina nguvu kubwa mno. Utaniambia imetokea, nitakuonyesha kwenye Biblia. Kwa wale ambao mnagawa, mnasambaza mbegu za kiume kama vile jogoo, mna shida kubwa sana. Kuna mchawi alichukua mbegu zako za kiume, ndio maana mpaka leo akili yako si nzuri. Kuna mchawi alichukua mbegu zako za kiume, ndio maana leo upate hela, kwa sababu hela ipo kwenye mbegu za kiume. Yuko mwanamke mchawi alichukua mbegu zako za kiume, baby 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 baby, akakudedisha, akakubebisha. Leo kuta wanaume wengi wamepauka. Nini umepauka? Ni kwa sababu nini? Mbegu zako zinakontroliwa mahali, kwa sababu utajiri wako kwenye hizo mbegu hapo. Ndio maana Mungu alisema hata kuzimwaga vibaya ni dhambi. Huko tu unatoa jicho, huna nauli. Nauli iko kwenye mbegu zako za kiume. Na ulishagawa huko, ulishazimwaga wapi? Sema kwa jina la Yesu, yeyote anayetumia mbegu zangu za uzazi ili kunifunga, kufa kwa moto, kufa kwa moto.
Yeyote anayetumia mbegu zangu za uzazi ili kunifunga, kufa kwa moto, kufa kwa moto.
Sema fire,
fire.
Tulia, tulia, huu moto umekuwa mkali sana. Niishie hapa, nitaendelea Jumapili. Amen. Nataka niguse vitu hapo. Amen. Mtikisa kichwa. Mbegu za nini? Za kiume. Kuna mbegu za kike? Sisi. Okay. Wanachukua hizo mbegu. Chukua ile damu ya hedhi. Ile tu umevunja ungo, ile damu ya kwanza wanaitafutaga sana ile kitu.
Ile tu kijana umebalee zile mbegu za kwanza ndio wanashughulika nazo hizo. Wanachukua. Ni aibu kusema, lakini ndivyo wanavyofanya wachawi. Na ukitaka umshinde adui, mfichue, weka wazi, mvue nguo. Sema amina.
Amina.
Wachawi wanafanya vitu vibaya sana. La mwisho ni kwamba wachawi wakiona umekazana, wanakuchomekea, wanakupa mtu ambaye si sahihi. Wanakupa rafiki ambaye si sahihi, au wanakupa mke ambaye sio sahihi, au wanakupa mme ambaye si sahihi. Sababu kisha olewa na mwanaume ambaye si sahihi, hutafika unakotakiwa ufike. Kila siku ni ugomvi. Kila siku mwanaume anakuita wewe sijui una mdomo mkubwa. Kuna baraka huko ndani. Asilimia kubwa ya watu leo wameolewa na watu ambao si sahihi. Na ndio unakuta hamna baraka. Uko tayari kuomba?
Amina.
Muulize wako umechomekewa wapi?
Umechomekewa wapi wewe?
Kama kwenye, nimesema kwenye vitu vyako, kwenye bidhaa za dukani kwako, kiwandani, nyumbani kwako, kuna kitu umechomekewa cha kichawi, leo lazima kilipuke.
Amina.
Nasema kama kwenye biashara yako kuna kitu cha kichawi umechomekewa, leo lazima kilipuke.
Amina.
Kama una rafiki wa kuzimu, leo lazima atoroke. Kama kuna fedha ya majini ipo inachukua pesa zako, hiyo fedha lazima iyeyuke.
Amina.
Nataka nikupe dakika moja ya kulipuka. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema chochote cha kichawi nilichochomekewa, nilichowekewa.
Chochote cha kichawi Nilichochomekewa, Nilichowekewa.
Sema bidhaa ya kichawi iliyo kwenye bidhaa zangu ilipuke kwa moto, kwa radi, kwa moto, kwa radi.
Ya kichawi iliyo kwenye bidhaa zangu ilipuke
Bidhaa ya kichawi, vitu vya kichawi, vitu vya kipepo vilivyochomekewa leo lipuka kwa moto, lipuka kwa moto.
Bidhaa ya kichawi, vitu vya kichawi, vitu vya kipepo vilivyochomekewa leo lipuka kwa moto, Lipuka kwa moto.
Sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.